Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Kimbweta Chetu ambapo hapa tunajadili mada mbalimbali na wanafunzi wa vyuo vikuu mbali na masomo yao. Leo hii tutakuwa na mada inayosema vijana na mitandao ya kijamii. Nipo na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wao wataongea nini hasa wanafahamu mitandao ya kijamii na vijana wanahusikaje, na watatuelezea faida, hasara, vile vile wao kama wao mitandao ya kijamii inawasaidia vipi katika masomo yao na katika shughuli nyingine tofauti na masomo. Mimi ni Zaituni Hussein, ungana nami mwanzo hadi kufikia tamati katika mjadala huu ambapo mada yetu ya leo ni vijana na mitandao ya kijamii. Kwa kwanza wao wenyewe wajitambulishe, nikianza na upande wangu wa kulia.
Kwa majina naitwa Davis Kamareki, mwanafunzi wa journalism.
Kwa majina anaitwa Nusra Msule, ni mwanafunzi wa Bachelor of Mass Communication.
Kwa majina naitwa Emily Sanga, mwanafunzi wa Film and Television.
Kwa majina naitwa Warda Rupenza, nachukua shahada ya mawasiliano kwa umma.
Naitwa Edward Mbogo, nafanya kozi ya journalism.
Kwa kwanza na katika mada yetu tunaangalia mada inayosema kwamba vijana na mitandao ya kijamii. Kwa uelewa wenu nyinyi kama nyinyi, tukizungumzia mitandao ya kijamii tunaongelea nini? Tukianza na Warda.
Kwa mimi hapa nachofahamu, mitandao ya kijamii ni sehemu ambazo watu wanaingia kupata taarifa mbalimbali. Aha, wanapata vitu mbalimbali au wanatumia fursa mbalimbali. Mfano, mitandao ya kijamii tunaizungumzia hapa ni Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter na iko mingi mingi. Watu mle wanaweka vitu mbalimbali, wanapata fursa mbalimbali kupitia hiyo mitandao. Ndio kwa uelewa.
Sawa. Emil, wewe unaizungumzia vipi mitandao ya kijamii kwa unavyoelewa?
Mitandao ya kijamii ni wavuti au sehemu ambayo inaweza kukutanisha watu wa nchi moja au nchi tofauti na inawajumuisha pamoja, inaweza kuongelea masuala aidha ya kiuchumi, kijamii, kisiasa.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii yenyewe tukizungumzia kwamba ni sehemu ambapo watu kutoka sehemu tofauti tofauti wanakutana na kujadili vitu vingi, aidha vya kiuchumi, kisiasa, kijamii, si ndio?
Yeah.
Sasa nyie kama nyie, tukianza na Edward hapa, wewe unavyodhani mitandao ya kijamii ina faida kwa vijana?
Kili kuhusu swala zima mitandao ya kijamii na nachokiona au kitu kilichopo, inaweza kuwa na hasara au faida, inategemea lengo la yule mtumiaji, nini ambacho amekusudia. Kwa sababu kuna watu wanaingia kwenye hizi social network ambazo tunasema ndio mitandao ya kijamii akiwa na lengo mahususi, kama mimi labda nataka kubrand biashara yangu na biashara labda ya viatu au nafanya labda na workshop yangu na watu wanatengeneza furniture, ni sehemu ya kuposti zile kazi zangu na kuonyesha ubunifu unaofanyika na ubora, ikiwa sehemu kama ni ya promotion tuseme ya hiyo biashara.
Ndio.
Lakini pia vile vile kuna mtu anaingia kwenye social network akiwa hana cha kufanya zaidi ya kwenda kuangalia labda umbea tuseme, au yaani kuangalia tu watu wanafanya nini au nini kinachoendelea pasipokuwa na manufaa yoyote. Na sasa yule mtu unaweza kujikuta akawa anashare vitu kwa sababu hana nia, tuseme hana maudhui ya kufanya katika social network. Kwa hiyo ile hali inaweza kumpelekea kufanya vitu ambavyo sio vyema kwenye mitandao. Hapo sasa ndio unageuka kwenye upande wa hasara. Lakini faida yake itakuwa kama mtu ana lengo na amedhamiria kuingia kwenye social network kwa ajili ya jambo fulani.
Kwa hiyo sasa mitandao ya kijamii yenyewe kwa vijana ina faida na hasara zake, si ndio?
Kwa namna moja au nyingine, wapo vijana wanaonufaika na mitandao ya kijamii na wapo vijana ambao mitandao ya kijamii inawaingiza sehemu ambayo tuseme kwenye majanga, ambao tushae kuona vitu mbalimbali vimewatokea vijana kutokana na jinsi wanavyoitumia wenyewe mitandao ya kijamii.
Sawa, tukirudi kwako na Yusra, wewe mitandao ya kijamii unakubaliana hapa na Edward kwamba ina faida na hasara zake, au wewe kwako unavyoona kwamba mitandao ya kijamii yenyewe ina faida tu?
Hapana, kama alivyosema Edward, ni kweli mitandao ya kijamii inakuwa na pande mbili, ni kama sarafu ilivyo na pande mbili, umeelewa? Kunakuwa na sehemu ya hasara na faida. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kweli inaweza ikawa na faida, pia inakuwa na nini na hasara.
Ndio. Davis, tumemwona hapa Nusra pamoja na mwenzake Edward, wao wamezungumzia kwamba mitandao ya kijamii ina faida na hasara zake kwa vijana.
Ndio.
Kutokana na namna wanavyoitumia. Wewe kwa unavyofahamu ni faida gani ambapo kijana anaweza akazipata katika mitandao ya kijamii?
Faida ni nyingi sana. Faida ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu tumeona vijana wengi wamefanya maendeleo kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tukiangalia hata kwenye masuala ya labda ya kazini, ofisini, mashuleni, sehemu mbalimbali, mitandao ya kijamii imesaidia sana kama kubrand hizo sehemu. Maofisi makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii yameweza kuwa makubwa na yameweza kufahamika. Umeona? Tuzungumzia labda swala la mashuleni, watu wametangaza mashule yao kupitia mitandao, tunaona shule fulani zinatangazwa na zinafanya vizuri. Umeona? Kitu kingine labda cha kuzungumzia faida ya mitandao kwa vijana ni kwamba wanakuwa wanaweza kupata habari mbalimbali, umeona, na kujua kitu kinachoendelea katika dunia, kwa sababu hii dunia sasa hivi ishakuwa kama kijiji kupitia hii mitandao, umeona, na wanufaikaji wakubwa hii mitandao tunasema ni vijana. Kwa hiyo faida zipo nyingi sana. Watu wamejiajiri kupitia mitandaoni, watu wanafanya biashara zao kupitia mitandaoni, na mambo watu wenyewe ni vijana kwanza hao hao, umeona, kwa ndio hivyo.
Ndio. Tukirudi kwamba sisi ni wanafunzi, si ndio? Sasa mbali na hiyo kwamba tumeona kwamba hapa mitandao ya kijamii inatoa fursa watu kufahamu vitu mbalimbali, kujiajiri, lakini nyie kama nyie katika masomo yenu mitandao ya kijamii inawasaidiaje?
Kwa mfano kama mimi mtu ambaye nafanya nasomea chuo cha habari, mitandao ya kijamii ni sehemu ya tuseme tunaita source ya information kwenye kazi, yani kwenye taaluma ninayoifanya mimi na napata kuelewa nini ambacho kinaendelea ndani na nje ya nchi kwa haraka zaidi kwa kutumia mitandao hiyo ya kijamii. Pia vile vile ni sehemu ya pia unaweza kujifunza pia vitu ambavyo unahitaji wewe kupata maelekezo au tuseme vitu vya ziada vya kujifunza ambavyo unataka kuvitumia wewe kwa manufaa yako na taaluma unaoifanya. Kitu kingine ni sehemu ya kubadilishana mawazo pia, kwa sababu kama mwanafunzi huwezi kusema unasoma masaa 24, lazima kuna muda ambao unasema unataka kurefresh, na kwa kutumia mitandao ya kijamii unaweza ukarefresh in a positive way kwamba una refresh, lakini kuna vitu pia una gain.
Ndio. Nusra, wewe mitandao ya kijamii inakusaidiaje katika masomo yako?
Mimi mitandao ya kijamii inanisaidia kwanza kabisa kupata taarifa kwa wepesi, au ninapokuwa nataka kujua kitu fulani kwa undani zaidi, nitatumia mitandao ya kijamii kuangalia hicho kitu ili niweze kukijua kiundani zaidi. Pia mitandao ya kijamii hiyo hiyo inaweza ikanisaidia mimi kwa kozi yangu mimi nayochukua ya uandishi wa habari, nikajifunza kwa kuangalia media nyingine zinafanyaje. Kama mimi napenda jinsi wanavyosoma taarifa habari na mimi nataka baadaye nije nifanyaje, nisome taarifa habari. Nitatumia hiyo fursa kuangalia kwenye mitandao ya kijamii jinsi gani wanasoma taarifa ya habari.
Kwa hiyo hapo bado tumebaki katika faida za mitandao ya kijamii kwa vijana.
Ndiyo.
Sasa tumezungumzia faida za mitandao ya kijamii kwa vijana ambao wapo shuleni, lakini tayari mwanzo kaka Davis hapa alituambia kwamba mitandao ya kijamii ina faida kama za kujiajiri, kutangaza makampuni mbalimbali. Kwa mbali na vijana ambao wapo shuleni, kuna vijana ambao wapo mitaani pia wanatumia mitandao ya kijamii kutokana na nini? Na faida ambazo zipo katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mm.
Lakini vijana ambao wapo shuleni, mtu yupo shuleni anatumia mitandao ya kijamii katika masomo yake, ni vitu gani vya ziada tofauti na masomo anaweza kuvifanya kupitia mitandao ya kijamii na vikamletea faida?
Mm.
Walda.
Aha, mtu ambaye yupo shuleni labda kuna wengine wanaanzisha labda anakuwa na vibiashara vyake kupitia mtandao wa kijamii, watu wanaposti, labda ana biashara ya perfumes, anaposti WhatsApp. Mtu akiona ile status anamuuliza hii shilingi ngapi, anamwambia ipo hivi. Huyo yupo wapi? Yupo shuleni au chuoni. Aha, alafu nahisi ni hivyo, wale wengi wanatumia kufanya biashara, alafu wanaweza kaanzisha website au YouTube channels. Kwa mfano watu wanaosomea waandishi wa habari walio wengi wanaanzisha YouTube labda channels zao, wanakuwa wanatoa taarifa mbalimbali zinazotokea, wanatoa wana update kila muda kupitia ile YouTube. Ikifika kiwango fulani cha watu walo nini isubscribe kwa Kiswahili, wale waloifollow ile ikifika kiwango fulani, yule mtu anaanza kupewa
Ndio, ndio.
Anza kulipwa.
na anaanza kulipwa na ile na Google.
Na watu anakuwa na faida pia.
Kwa hiyo inakuwa ni faida kwake.
Kwa hiyo anafanya biashara hii huku anaanzisha hiki na hiki ana hivyo.
Yeah, vile vile vijana wanaweza kutumia mitandao ya kijamii nje ya kujifunza, ni sehemu kama ya kujipromote kwamba yani una uwezo gani au nini unafanya nje ya shule. Unaweza kuwa mchoraji mzuri, basi unafanya ile kazi yako ya sanaa. Pia vile vile unaweza kuwa mwimbaji labda, basi unatumia hiyo nafasi hiyo unaimba, then unajiposti, watu wanaona uwezo wako.
Sio na post ya.
Pia unaweza kuwa unafanya hiyo biashara tuseme online, pia unaweza kuwa una share hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja tunaweza tukaona mtandao wa kijamii, yani inaanzia kwenye mawazo yako pia na nia unataka kuifanyia nini.
Ina faida ya kuifanyia.
Lakini katika kufanya hivyo vitu vyote, kumbuka wewe ni mwanafunzi. Je, hivyo vitu unavyovifanya haviingiliani na muda wako wa darasani, vipindi unavyoona?
Kwa upande fulani imekuwa ina hasara sasa kwa upande wa wanafunzi, kwa sababu ukiangalia mitandao ya kijamii kutokana na tafiti tofauti zilizofanywa, imeonekana ni kitu ambacho kimedumaza performance ya wanafunzi madarasani, kwa sababu wengine wamekuwa wakitumia muda mwingi kufanya mambo ambayo yapo nje na masomo, ambao ni hiyo mitandao ya kijamii, mfano kushinda WhatsApp, Instagram, Twitter, WhatsApp, kuchati, vitu ambavyo viko tofauti kabisa na taaluma yake. Mwisho wa siku performance inakuwa ni mbovu.
Lakini katika hilo alilozungumza ndio nikazungumza kwamba labda pengine mtu unakuwa hujui tu lengo lako nini hasa unapoingia kwenye mtandao wa kijamii. Let's kama mimi najua nimeingia kule kwa ajili ya kufanya yani matangazo ya biashara ninayofanya. Siwezi kutumia siku nzima na post kazi au naonyesha vitu ambavyo nimeposti.
Ni kweli kama
Kwa hiyo almost hata kama naingia darasani asubuhi na break pale nafanya naingia kwenye social network na post kazi zangu, then natoka naendelea na darasa. Yaani mimi siamini kwamba eti kama mtu anasoma then anafanya biashara online ikamchanganya ikafikia akashindwa kusoma.
haiwezekani. Kwa sababu gani?
Otherwise kama labda anafuatilia vitu vingine nje ya kitu anachokifanya.
Yes.
Kwa sababu huwezi kuchukua eti saa zima eti
Eti mimi nina perfume zangu za kupiga picha tu tap tap napiga na posti, eti nichelewe kwenye kusoma?
na kupost alafu ndio ikuvurugia ratiba. Kwa hiyo mimi moja kwa moja naweza nikaona watu ambao wanavurugukiwa na mitandao ya kijamii na vuruga wanakuwa hawana malengo au madhumuni ya kuingia mle.
Hapana. Yeah.
Yaani unaweza kama umeingia tu just kuangalia tu umbea, kwa hiyo utajikuta unaendelea tu unaendelea tu unaendelea na muda ndio hivyo unavyoenda kuna.
Sawa, hapo hapo umesema kwamba wewe udhani kwamba inaweza ikaingiliana na vipindi vya darasani.
No. Yeah.
Tuchukulie mfano, wewe unafanya biashara mtandaoni, muda ambao una kipindi labda saa 7, kuna mtu amekutafuta akwambia, "Bwana Edward, nahitaji uniletee perfume muda huu."
Yeah. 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 Yeah.
Hali kama hiyo, wewe unachukua hatua gani katika kuweza kwamba natakiwa huku kwenye biashara nifanye na huku kwenye darasani niingie pia?
Sasa hivi yeah. Nimekuelewa. Sasa hivi mambo kidogo yamerahisishwa. Mambo yani then kuna deliver kwamba mtu ana opt bidhaa anayoitaka, tuna share, tuna negotiate. Naweza nikampa mtu ambaye nakuwa na bodaboda pikipiki ambaye ananisaidia kufanya delivery. Naweza mimi hata niko darasani au nafanya mambo mengine, hata nipo sipo labda nimesafiri kabisa niko mkoani. Lakini na share, mtu ana kitu anachokitaka, nampa mtu maelekezo anayechukua nampelekea. Then mimi hela yangu napokea kutumia tena kwenye mtandao vile vile.
Sawa. Kwa hiyo kwetu tumeangalia kwamba mitandao ya kijamii sisi kama vijana ina faida nyingi.
Nategemea tu umejipangaje.
Ina faida nyingi kutokana na wewe unavyoitumia.
Jinsi gani unaitumia hiyo mitandao?
Yeah, ulivyojipanga na lengo lako kuwa sasa nini.
Sawa. Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kimbweta Chetu ambapo leo hii tunajadili mada inayosema vijana na mitandao ya kijamii. Tayari tumeangalia kwamba mitandao ya kijamii ni nini na kwa vijana, hasa hawa vijana waliokopo vyuoni, ina faida gani kwao. Wamezungumza mambo mbalimbali, wamesema kwamba wanaweza wakaitumia mitandao ya kijamii katika kujiajiri, pia katika masomo yao wanaweza kufahamu vitu mbalimbali vinavyoendelea katika mitandao hiyo ya kijamii na wao kujifunza zaidi ya kile ambacho wanajifunza darasani. Lakini mwanzo tulikubaliana kwamba mbali na faida za mitandao ya kijamii kuna hasara pia za mitandao ya kijamii. Tukianza na hizo hasara, kwamba tayari tushaangalia faida za mitandao ya kijamii ni zipi.
Yeah. Yeah.
Kwenye hasara tunazungumzia hasara gani na kijana kama kijana anaathirika vipi na hii mitandao ya kijamii?
Kwanza.
Ndo hapo kama tulivyosema kwamba kikubwa kabisa ni lengo toka unavyojoin kwenye mitandao ya kijamii, una kitu gani ambacho kinakusukuma wewe kwenda kufanya kule. Tukigeuza kwenye hasara za mitandao ya kijamii, ndio unakuta kuna vijana ambao wameshapata kesi na watu wamehukumiwa kwa ajili ya machapisho yasiyofaa, machapisho yasiyokuwa na maadili. Watu wanaposti picha ambazo kwa tamaduni zetu za Kitanzania au maadili yetu hayaruhusu, ni kitu ambacho ukifanya linakuwa ni kosa, unashtakiwa kwa upande huo. Pia kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii vibaya. Kuna watu wanaingia, anaweza akaingia kama mfanyabiashara, lakini kumbe lengo lake ni kudhulumu. Kupitia hilo wanafanikiwa na wanalifanya kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo ndo hapo tunarudi pale pale kwenye nia yako ni nini, uliingia kufanya nini? Kama uliingia kwa nia ovu, Kwa ni hasara, na unapofanya wewe ukifanikiwa, hautakuwa wewe utakuwa umefanikiwa, lakini kuna watu ambao tayari watakuwa
Amefanikiwa.
Pia
utakuwa umewaharibia na umechafua image.
kwa kuongezea, mitandao ya kijamii imechangia sana mmomonyoko wa maadili ya jamii zetu kwa ujumla.
Of course. Yeah.
Kwanza kutokana na mitandao tunajua inachukua dunia nzima, watu wanaangalia western culture, wanavaaje, mtu anataka eti awe amwige fulani, msanii fulani, msanii fulani anavaa nguo ambayo haistahili, yani ni wavu kote, mwili mzima unakuwa hivyo, lakini mtu anasema mimi ndo yule role model wangu, nataka nivae kama yule.
Yeah. Yeah.
Nini ameangalia kwenye mtandao, si ndio?
Yeah.
Kwa maadili mengi yanamonyoka. Pia kutumia, watu wanatumia vibaya, wanaposti picha za ngono, watoto wanaharibikiwa kwa sababu saa hizi kulingana na mitandao, watoto wadogo miaka 15, 13 ana simu, ana smartphone, anaangalia vitu ambavyo ni vikubwa vimemzidi yeye. Kwa hiyo anaharibikiwa kisaikolojia pia. Atakuwa mama gani kwa mtoto wake anayekuja baadaye? Ehe, kwa hiyo ni inaharibu kabisa jamii kiujumla.
Ndo kama alivyosema, mitandao ya kijamii yenyewe haichagui nini cha kushare, nini sio cha kushare.
Haichagui.
Ndio.
Lakini kazi kwako wewe mtumiaji kuona hichi ni sahihi au sio sahihi. Na wengine watu wanajisahau, labda anakuwa role model wake, labda anasema mimi Chris Brown, labda namuongea Chris Brown. Anashindwa kuelewa ile Chris Brown yupo kazini, ile ni video, lakini nyuma ya video ana maisha yake tofauti.
Yuko kazini.
Wewe sasa
Lakini anataka aishi
Yeye ana
labda unataka
kama vile Brown
practice ya
uishi maisha ya kwenye video, si ni vitu ambavyo
anavyoishi. Davis, wewe tukiongelea hizi hasara za mitandao ya kijamii, wewe ni hasara gani ambayo unaifahamu?
Hasara za mitandao, hasara zipo nyingi sana. Kama tunavyojua kitu chenye faida siku zote lazima kiwe kina hasara.
Ndio.
Umeona? Although hatuwezi jua kwamba hiki kitu wenyewe walikuwa wanakiplani walikiweka ili kilete hasara. Lakini sio kwamba wakujua kama kitakuja kuwa na nini? Kuwa na hasara. Kama mitandao ya kijamii ilivyo rahisi kuleta mafanikio au maendeleo, vile vile ni rahisi vile vile kuleta nini? Kuleta hasara
mmomonyoko.
mmomonyoko wa maadili
na mmomonyoko wa maadili. Kwa mfano nchi kama Tanzania. Nchi Tanzania sisi hapa kwa vijana wengi tumesema wameweza kuendelea kupitia nini? Kupitia hizi mitandao za kijamii. Lakini Tanzania hapa hapa vijana wengi wameweza kuharibikiwa kupitia nini? Mitandao ya kijamii. Hasa hapo ndo tutaangalia asilimia ngapi wamefanikiwa na asilimia ngapi wameharibikiwa. Kiuhalisia kuja kuangalia asilimia nyingi wamefanyaje?
wameharibikiwa, wameharibikiwa.
Wameharibikiwa kulingana na uelewa mdogo wa hiki kitu. Umeona? Wameharibikiwa kivipi? Watu wengi tumeona wanatumia muda mwingi kuingia kutumia mitandao tofauti na kufanyaje? Tofauti na kufanya kazi zao. Nchi kama China kuna muda walianzisha muda wa kazi mitandao yote inafungiwa na zimu. Umeona? Wanafanya kazi afu tena baadaye inakuja inafunguliwa. Kwa hiyo kuna muda wa kazi mitandao inakuwa iko on. Kazi nani muda wa kazi mitandao inakuwa iko off, nani kazi kishaisha inakuwa iko off.
Kazi zikiisha.
Kwa hiyo Tanzania hicho kitu wakisema mfano wachukue nani ya kule Tanzania hapa hivi. Kwanza vijana wengi kwanza wanaweza kwanza hata uchumi wenyewe unaweza kushuka.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Unaweza kushuka. Lakini unashuka kivipi? Kwa sababu sisi vijana wengi wapo Tanzania tunashindwa kutumia nini? Kutumia hiyo mitandao. Umeona? Tunatumia muda mwingi kwenye mitandao kupost vitu vingine, labda umeingia Snap, wadada wanajisnap.
Ndio.
Umeona? Wanataka waonekane wazungu, mafilta kibao. Umeona? Hadi wanachukiza. Umeona? Sasa huo muda unakuwa unapoteza hapo. Kama angeweza kufanya kitu kwenye mtandao akatumia akafanya kitu fulani, labda kaposti nguo fulani labda anauza, au labda kaposti labda hiyo makeup labda kaitafuta kaiposti. Umeona? Jamani nauza makeup zangu hizi hapa hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Anaweka pale bei, watu wanachukua mtandaoni. Sasa yeye baada ya kufanya vile anabaki kufanyaje? Kujisnap. Umeona? Na kujiwekea vifilter vya makopa kopa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio, tumeona kwamba mitandao ya kijamii kwa Tanzania hasa kwa vijana inawasaidia sana katika kufanya biashara, kujadili mambo mbalimbali, kwamba hata mkisema kwamba sijui muda wa kazi iwe off, baada ya kazi iwe on, kuna wengine kazi zao wanazitegemea kule kwenye mitandao ya kijamii, si ndio?
Ndio zipo online.
Sasa kijana kama kijana, kutokana na umuhimu ambapo upo katika mitandao ya kijamii, yeye anatakiwa afanye nini ili kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii anaitumia kwa ajili ya faida, kwa ajili ya kufanya kazi na sio kwa ajili ya kutumia mitandao ya kijamii kupiga picha zisizokuwa na maadili, au mtu tu anakaa katika mitandao ya kijamii afanye chochote, yani yeye kama yeye kwanza, maana ni kijana ambaye ndo anafanya hivi vitu. Kwa hiyo yeye kama yeye ndo anaweza kubadilisha hivi vitu, si ndio?
Yeah.
Nusra, wewe tuambie kwamba kijana, yani kuna vitu gani inabidi avifanye ili kuhakikisha kwamba kitu ambacho anakitumia katika mitandao ya kijamii ni kizuri na sio kibaya.
Kitu ambacho kijana kama kijana anatakiwa akifanye, kwanza kabisa ajitambue yeye ni nani na yupo katika umri gani, umeona?
Mm.
Anapotumia mitandao ya kijamii, aitumie katika faida zipi na sio zimletee yeye hasara. Anaweza akatumia hiyo mitandao ya kijamii kama kuitangaza biashara yake, yani kama yeye kujiajiri yeye kama yeye, na sio kupiga picha utume, ili mradi tu utume tu picha uonekane kwamba ni mtu fulani, uko hivi, uko nini.
Usifiwe. Mm.
Hiyo haitakiwi. Yeye kama ajitambue, anapojitambua ndipo anapoongeza ujuzi zaidi wa kufanya mambo yake katika hiyo mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mm.
Emil, wewe unamshauri nini kijana? Na wewe pia ni kijana ndio.
Ya kweli.
Lakini sasa katika kutumia hii mitandao ya kijamii, unamshauri kijana aitumie vipi ili kuitumia kwa njia ya faida zaidi kuliko hasara?
Cha kwanza nadhani hapo kikubwa ni kuwa na lengo ambalo lazima uangalie wewe kama kijana unaingia kwenye mitandao ya kijamii, unatumia mitandao ya kijamii kwa lengo lipi? Cha kwanza ni hicho, kwamba lazima mfano kama unafanya masuala ya biashara, ujue kwamba naingia kwenye biashara, pengine mimi ni mwanafunzi, si ndio? Kwa hiyo muda fulani nitafanya biashara ili niepukane na hiki, kwamba itanipotezea muda labda au sio, yani vitu kama hivyo. Yani kikubwa ni kuwa na lengo ambalo lengo lenyewe kama kijana ujue kama lina faida kwako.
Kwa kitu ambacho unahitaji ukifanya katika mitandao ya kijamii, uhakikishe wewe kama wewe lina faida kwa upande wako.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Ili swala la vijana wengi kutumia mitandao ya kijamii kutokana kwamba yani kutumia mitandao ya kijamii kwa njia ambazo hazina faida, na ukiangalia kijana kama kijana labda ana wazazi ambao
Mm.
Mm.
wamemlea, ana baba, ana mama, au hata kama hao watu wawili hawapo, basi kuna walezi wake wanamlea.
Mm.
Sasa vitendo ambavyo wanavifanya kwamba unadhani Edward wazazi hawavioni, yani kwa kitu gani kinachofanya wao wanafanya vile, wakati ukiangalia mtu anajua mzazi wake anaona, au wao kuna namna wanatumia kwamba kitu anachokifanya mzazi wake akione.
Changamoto iliyopo ni kwa hii teknolojia imeingia wakati tayari imepishana, yani imepishana na wazazi wetu. Yani wazazi tayari yani wakiwa wameshakuwa na maisha yao, hivi vitu vimekuja nyuma yao. Kwa hiyo sio watu sana wa social network.
Wafuatiliaji.
Kwa hiyo ni ukiangalia social network imetawaliwa na vijana. Tuko free yani kufanya chochote ambacho bila kuhofia kwamba kuna watu ambao wako nyuma yangu mimi ambao hawataki kuona hivi vitu au wakiona si sawa. Kwa hiyo tuseme imechagua ina rika fulani hivi, tuseme kama leo Instagram kukuta labda mtu above 50 ni wachache. Of course tunajikuta wengi tuna yani 40 45 kushuka chini.
Mm. Mm.
Ehe. Sasa hapo sasa unakuta sina yani unakuta mtu hana mtu wa kumhofia na mtu hana mtu wa kumwangalia, na let's say mara nyingi huko kuna social network watu wanatumia nickname.
Yes.
Kama mi mle mtu anaingia anatumia jina ambalo silo wazazi wako walompatia au silo watu wanamjua, na aposti picha yake hata moja, lakini anaposti vitu ambavyo vina utovu wa maadili.
Kwa hiyo anajificha nyuma ya kivuli fulani.
So anajificha na sio rahisi kujua huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo unakuta kuna mtu ana akaunti mbili, original na fake. Kwenye fake sasa ndo anafanya mambo ambayo sio sahihi.
Mfano na mfano hata kama wazazi labda wengine wana WhatsApp, si ndio?
Yeah.
Mfano WhatsApp, mtu anafanya kitu, anaposti kitu, ana hide. Yaani una hide mama asinione.
Of course, yeah.
Ana hide mtu yule maalum asinione, anamuweka, anamblutiki.
Yeah, asina.
Kwa akiposti wanaona wale watu ambao anawataka yeye.
Yeah.
Kwa hiyo mitandao yaani mitandao
Kwa hiyo hapo ndo anatumia hiyo njia kufanya kitu ambacho sio sahihi.
Yeah, sio sahihi.
imezidi ujuzi zaidi. Yani inaficha vitu fulani ambavyo watoto wakifanya mzazi anakiona hawezi kujifikiria vizuri, hawezi kujisikia vizuri.
Yeah. Au unakuta wazazi wenyewe sasa hawana simu za WhatsApp.
Muda mwingine alafu
Yaani mzazi ndo amejichanga na kusapoti uje shule, yani ameuza hadi bata huko nyumbani ili mtoto wake upate hela matumizi na uje shule.
na kama upate hela, yeye hana smart.
Ukija huko wewe mzazi hana smartphone.
Mm.
Huko huko free unafanya unachosikia, mzazi hakuoni.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tukirudi katika mada yetu kwamba tuangalie kwa ujumla, kijana kama kijana anahitaji sana mitandao ya kijamii.
Mm.
Yaani yeye kwake mitandao ya kijamii kwa ulimwengu wa hivi sasa ni muhimu
Yeah, sana.
Yeah.
na ni lazima iwepo.
Ni muhimu awe
Yeah,
Awe nayo.
nayo.
kuitumia ni lazima.
Mm.
Haiepukiki.
Yaani ni lazima awe nayo, awe yani ina umuhimu kwa vijana, lakini je, wanaitumiaje?
Sana.
Pointi ya kwanza inarudi kwa Edward.
Yeah.
Wanaitumiaje hiyo mitandao? Ni muhimu, lakini itumie kwa manufaa. Yaani ujitambue naitumiaje mitandao yangu. Ndio hicho.
Sawa, mitandao ya kijamii ni muhimu, lakini tumeona kwamba kuna makosa ambayo vijana wanayafanya na hayawezi kuepukika, kwamba yaani Mpaka kijana anatuma picha ambazo sio sahihi au anatumia mitandao ya kijamii kuleta hasara. Mtu amekaa tu mtandaoni muda wote, tunaona kabisa kwamba hakuna sheria zinazowazuia au hata kama zipo basi hazichukuliwi kwa umakini zaidi.
Kuna sheria zinazomzuia mtu akae.
Sheria zipo. Of course sheria zipo na zinatubana kwamba ukiseme kama ukishare vitu, ukaweka vitu mtandaoni ambavyo viko nje ya maadili, kisheria ni kosa. Ila swala zima nakuja kwa ufuatiliaji wa hilo kosa, labda paka ikivuka mpaka, yani picha ambayo labda umemdhalilisha kiongozi wa nchi au mtu ambaye mwenye status yake akaamua kufuatilia kweli na kukosti.
Ufuatiliaji wafuatiliaji.
Lakini ukasema ati serikali kama serikali au vyombo vya dola viseme vinafanya inspection kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri hilo swala kwa Tanzania bado.
Wewe kama wewe labda.
Alipo.
Kwa hiyo mtu unaweza kufuatilia au ikakukosti kama mtu akikuripoti. Au akajua hicho alichonifanyia ni mtu fulani akamfuatilia kwa ajili ya kwenda kumshtaki.
Kwa hiyo kuna haja ya hizi sheria kuanzia mwanzo, yani chini kabisa, kabla mtu hajataka sasa kufanya kitu ambacho kitaonekana na kila mtu, nafanya kwamba kumbe kuna kosa hili na hili, tulifuatilie. Kuna haja ya hizo sheria kuanzia mwanzo ili kuhakikisha kwamba vijana, kwa sababu ni watu ambao wanategemewa katika taifa la sasa na la kesho pia, wanafanya vitu ambavyo vina faida na sio vyenye hasara.
Sheria kama hivyo ambavyo nimesema kwamba sheria zipo, ila isipokuwa sio rahisi kumonitor mtu mmoja mmoja. Kitu kikubwa, kitu cha kwanza, vijana tujitambue.
Yes.
Na pia tusijisahau, tusiuendekeze ujana. Tuelewe kwamba kuna maisha baada ya ujana, kuna kesho, na kijana kesho pia utakuja kuwa mzazi. Na vitu vya kwenye mitandao vinaishi. Jiulize au jitafakari, familia yako au watoto wako, mkeo na watu wote ambao watakuwa wanakuangalia wewe kama mfano wa kuigwa, watakuwa wanajifunza nini kupitia past yako, au utakuja kumkanya nini? Sababu utaambia, ah, bana utaniambia nini? Baba mwenyewe alikuwa anavaa sijui nini, au alikuwa baba mwenyewe alikuwa anafanya. Yaani kwa hiyo kuna mzazi inabidi tutengene, yani tutengeneze, yani kesho yetu tuanzie leo kuanzia kwenye mitandao ya kijamii.
Future uwe kama kioo.
Nakiona yani kizazi ambacho cha kwetu sisi kitakuwa sijui kizazi gani.
Yeah. Kwa hilo ni kitu ambacho cha kuhofia pia.
Yaani sijui kitakuwa kizazi gani.
Kutokana na vitu ambavyo vinafanyika,
Kulingana na vitu ambavyo watu kama sisi yani umri wetu wanafanya, je, watoto wao wakifanya vile
Kama sisi tupo hivi.
Itakuwa.
watawasemaje?
Itakuwaje utamsema?
Hawezi kuwasema kwa sababu wenyewe ndo wanafanya.
Yeah. Na itafikia stage sasa mzazi mwenyewe unasema ah, ni ujana tu, baadaye ataacha.
Yaani ndo shida kubwa. Ni ujana mwenyewe nimefanya.
Yaani unajua kizazi kitakuwa kizazi cha izeize yani.
Mzazi mwenyewe anaanza kumkuza mtoto mdogo tu, anamvalisha vitu havieleweki na anamweka ovyo ovyo, yani inamjenga labda ndo maisha.
ile inamjenga kwamba kadri anapokuwa anakuwa vile vile.
Yaani kwa
Huwezi ukamwambia mtu abadilike akiwa ashakuwa mtu mzima.
Kwa
Big issue hapa ni kujielewa.
Mm.
Big issue ni kujielewa na tusiendekeze sana hivyo vitu.
Nikujela.
Sawa, tunajua vina madhara, vina faida, lakini sio vitu vya kuendekeza. Umeona, na watoto tujaribu kuwafundisha vizuri. Umeona, kwa sababu leo hii kizazi kinachokuja huko mbeleni mwenyewe kikiangalia sio itakuwaje. Yaani mimi babu, mimi ndio nimeshazeeka babu, labda na mjukuu wangu naambia, naambia hivyo snap unajua kupiga snap, snap inapigwa hivi.
ukijiangalia kama babu unaona wajukuu watakuwaje?
Umeona, mamako alikuwa anapiga snap hivi hivi na hivi. Unamwelekeza jinsi ya kuedit. Umeona?
Licha tu ya hivyo, mtoto mdogo wa miaka 5 au 6 unamwona anaingia kwenye mitandao ya
Saizi ana
Jamii
kijamii,
Yeah.
ana followers kumzidi baba yake.
YouTube, yes, yeah, anaingia.
Kwa hiyo ile ina athari katika kizazi kinachokuja.
Ina athari katika kizazi, inaanza kumjenga mtoto toka akiwa bado mdogo mpaka anapokuja
Mm.
Yeah, mtoto anapata ufahamu unakuta anaanza kuishi maisha kwenye mitandao
kuwa mkubwa.
Yeah.
kuliko maisha yake halisi. Sasa unakuta
Yaani issue kubwa ni kwamba mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika na mambo kana kadri muda uzidi kwenda nazidi kubadilika.
na sasa na jamii yetu sisi vijana ndo tumeyaruhusu hayo mambo yabadilike, na sisi ndo wakuweza kuyatune hayo mambo yakae sawa.
So, yeah, of course. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo ili gurudumu sisi ndo tunaliendesha. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwetu.
Yapo kwetu sisi.
Wanasema maisha ni chaguo lako.
Yeah.
Kwa hiyo kuna haja sasa ya vijana kama vijana kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii ndiyo ina faida kwao, lakini waitumie kwa upande wa faida zaidi kuliko hasara, ili kukinusuru hata kile kizazi kinachokuja basi kuwa ni chenye maadili na sio ambacho kilichokosa maadili, alafu mwisho wa siku tukaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe kwamba sababu ni hii, sababu ni ile, wakati kuna muda wa kuweza kuepuka mambo mabaya ambayo yanatendeka katika mitandao ya kijamii na kufanya yale ambayo ni mazuri kwa upande wetu sisi vijana. Na mtazamaji, mpaka hapo tumefikia tamati mwa kipindi cha Kimbweta Chetu. Leo tulikuwa na mada inayosema vijana na mitandao ya kijamii. Tumeangalia mengi yanayomhusu kijana katika mitandao ya kijamii. Tumeangalia faida, tumeangalia hasara, lakini pia ni Vipi kijana kama kijana anaweza kuitumia mitandao ya kijamii kwa faida yake na kwa jamii kwa ujumla? Ulikuwa nami Zaituni Hussein, tukutane tena wakati mwingine.